Nataka kodi yangu ya nyumba. Sitaki ukorofi na nyinyi. Mbona mnapenda kunisumbua? Leo mna miezi minne. Nakuja hapa mna miezi minne. Hamjalipa kodi yangu. Ndio uzuri. Nikwambieni ukweli. Mimi jamani sitaki ukorofi na nyinyi. Sitaki matatizo, ndio uzuri. Kwa sababu mimi nimejenga nyumba kwa gharama kubwa. Nyinyi mnakuja mnakaa kwenye nyumba yangu bure, hata shilingi 10 hamunipi. Nyinyi watu gani msiokuwa na huruma? Sitaki kupunguza volume. Sitaki kupunguza volume kwa sababu mimi nyinyi hamtaki kuniheshimu. Heshima imepungua. Wewe na mume wako mnanitafuta kitu gani? Father House anataka kodi yake. Sitaki ukorofi na nyinyi. Sitaki kugombana na nyinyi. La muwezi kulipa pango, muame na wapeni siku moja ya leo. Akirudi mume wako huyo kenge huyo aliko huko, mwambie alikuja hapa Father House. Sawa? Alikuja Father House anataka hela yake. Hamna muame, nikuta vitu vyenu mmetoa nje. Sitaki ukorofi na nyinyi, ndio uzuri. Sijazoea ukorofi na mtu yoyote, nchi yote uliza. Hakuna. Sasa nasemaje? Akirudi huyo mbwa koko, huyo mume wako sijui huyo, mwambie baba mwenye nyumba alikuja anataka tuhamishe vitu vyake. Sitaki ukorofi na nyinyi. Mnanielewa vizuri? Ole wenu.
Vipi? Ameondoka.
Mume wangu, nadhani umemsikia mwenye uko nje. Yaani mume wa nyumba ni kabwata. Kaongea. Mume wangu ni fedhea. Sasa tunafanyaje? Pole. Mume wangu, najua kwa sasa hivi tuna kipindi kigumu sana. Ila muhimu sisi ni kupambana, sawa? Na imani yatapita. Pole.
Nani?
Kumbe shemeji.
Hey, shemeji vipi?
Salama karibu kabisa, karibu.
Asante. Oya vipi wewe? Mbona mang'anu mang'anu mwanangu? Saizi umelala kweli? Usingizi ndugu yake kifo ujue.
Vipi kuna issue?
Njoo tuongee basi mara moja. Sema nini mwanangu? Mimi najua wewe mwanangu sasa hivi uko kwa pecha lolo hapo ulipo. Yaani hapo buka kama shuzi la ngomani hivi.
Ndugu yangu, yaani hapa napokuambia hapa, baba mwenye nyumba amekuja hapa asubuhi amekunya kinoma yani. Sasa ndai hela yake ya kodi ndugu yangu, miezi minne sijampa.
Na wewe baba mwenye nyumba yako abanagi hata ushuzi mwanangu.
Ndo kaja leo kalifumua hapo, pamenuka mtaa mzima hapa. Jao kishenzi. Mchanga nikiwa hapa ndugu yangu.
Sasa basi sikiliza. Mimi nina mwanangu mmoja hivi Mwarabu. Ushanielewa? Jamaa kidogo, unajua jamaa domo zege. Mimi waga napigaga issue ya kumpelekea watoto wazuri wa chumba nini. Unajua jamaa anaeka, kishaeka mimi ananikeshi. Kwa hiyo amenipa dili. Sasa nikaona mwanangu uko buka tu hapa homu nini? Kwa sababu wewe mwenyewe Mission Town hapa. Alafu mimi nishampelekea sana, alafu watoto wenyewe si unajua tena. Kwa sababu na wewe mjanja mjanja tayari unawajua jua mademu wakali wakali itakuwa poa zaidi.
Anatoa mpunga ndugu yangu.
Oya mwanangu, hapo hapo kesha anatoa.
Sasa sikia ndugu yangu, sawa? Acha mimi nijipange tu wenzetu.
Barida basi mwanangu.
Chapo tu.
Bosi, mzigo kama unavyouona huo. Yaani hapo unapiga ndonga mpaka wewe mwenyewe unakoma hapo.
Is not my type. Kwa hiyo
Wewe usije ukanileta tena kwa watu wapumbavu kama hao. Iwe mwanzo na mwisho. Na ukome.
Ah, fresh basi kama vipi? Acha basi twende tukasangalae na vitu vingine, au sio?
Na mimi msinileteni watu wa kipumbavu kama hiyo.
Nya jamani pambe. Mwanaume kama huyo ndio nilikuwa mimi namuhitaji. Jamani hii. Ona mikono yake. Laini, anaonekana afanye kazi ngumu huyo eh. Sijui Selemani Kani yule anamuita, sijui Shelkani. Ana iPhone. Mama, huyu ndo bwana nilikuwa namtaka. Ona nywele zake. Mungu wangu, alhamdulillah, ndoto zangu zinatimia. Nilikopo napenda mimi kuzaa mwanaume Mwarabu. Bwana familia yangu itajivunia. Mama, jamani, nimekupenda bure kaka. Jamani, handsome, handsome we. Jamani. Vipi? Au koko huyu bwana?
Nyinyi sina na nyie cha ziada zaidi ya pesa yangu. Nadhani tumeelewana. Nahitaji pesa yangu.
Unaona ile shuzi la ngomani mwanangu? Hebu niambie ukweli mwanangu. Kwani yule umemtoa wapi kwenye kigodoro?
Tumeenda wote tumemchukua kwao, wote tujaenda wote tumemchukua kwao. Watu wabuza hao.
Sasa haya mwanangu tushabananga. Kwa hiyo tunafanyaje? Na wewe Mwarabu huyo akishikwa na ukwiru wake huyo mwanangu.
Ila nimegundua kitu kimoja, sawa. Watu hao wanapenda sana watoto wenye minyama minyama, sawa, waliojazia jazia.
Maini.
Si unanielewa. Sasa kuna mdemu mmoja hivi bondeni, sawa, anaitwa Anita. Huyo mtoto huyo ameshiba. Yaani mzigo anao. Kwa hiyo fresh.
Sawa, sije kawa Anita Matonya mwanangu.
Tanzania.
Tuondoke. Vipi fresh?
Unaweza kutupisha kidogo?
Okay, haina shida. Nisubiri nje au niende moja kwa moja?
Unaweza kaenda tu.
Kwa hiyo na huyu amefeli au? Yaani matipu au?
Hivi hamjui design ya mwanamke? Hamuoni nyie? Eh? Huyu ni mwanamke ni takataka inaniletea mimi. Nimemwambia nahitaji mwanamke. Usiniletee takataka mimi. Nahitaji pesa yangu.
Mimi nilikuwa na wazo. Nafikiri ile wazo kama tungelitumia toka muda sasa hivi tungekuwa hatuna rabsha rabsha hizi.
Niko na simu. Kuna wadada wengi sana tuna chat nao WhatsApp, Instagram, Facebook. Katika hizi biashara hizi, wanafahamu hizi biashara. Kwa hiyo nafikiri ungeangalia picha zao, ukipendezwa nao, usipopendezwa nao kwenye simu, basi tunawafuata huko kwa mtandaoni. Tunawatafuta ili tumalize hii migogoro.
Good idea.
Yes.
That one. Huyu ndo ninayemhitaji.
Chapo.
Ina maana piskali zote hizi umemwona huyu tu?
Unanifundisha? Nimekwambia namhitaji wewe.
Baba, sikiliza, sawa? Kama wewe hujampenda, yeye bosi ndo kampenda. Wewe tena nganga nganga nganga, unataka kuharibu kazi sasa.
Kesho mapema tunakuwa